Bwana sawa. Si tunamkaribisha mgeni wetu na tayari mgeni wetu tuko naye na tupo tayari kabisa kwa ajili ya kuweza kupata huduma yake ambayo ametuandalia kutupatia katika siku ya leo. Karibu sana.
Asante sana Simiyu.
Asante sana mama. Labda kwa niaba ya Watanzania wapate kujua unaitwa nani, kutoka wapi?
Asante sana, mimi naitwa Elizabeth, ni president wa Lioness kutoka Victory Faith kwenye huduma ya kumhudumia mwanamke ya Lioness ambayo tumekuwa nayo kwa miaka mingi
Aya, kwa utambulisho huo nadhani kila mmoja anatambua sasa kwamba tuko na nani, na si kwa mara ya kwanza na tumezungumza na mama hapa Bi Elizabeth ambaye ni rais wa Lioness, si mara ya kwanza, lakini kwa wale ambao ndio wageni sasa na ndio mara ya kwanza wanasikiliza kuhusiana na Lioness, tunaposema Lioness tunakuwa tunamaanisha nini?
kabisa. Asante sana ndugu mtangazaji. Lioness ni huduma inayomfikia mwanamke ambaye hajawahi kufikiwa. Labda unaweza kuuliza huyu mwanamke gani ambaye hajawahi kufikiwa? Wanawake wengi wako kwenye vichaka mbalimbali, kwenye mateso, kwenye uchungu, kwenye hali ngumu za maisha, na wamefika mahali pa majuto, pa kujikataa. Lakini huduma hii ya Lioness ni kama jina lenyewe linavyosema, Lioness. Lioness ni simba mke. Simba mke kule porini tunajua jinsi ambavyo anapigania eneo lake, anapigania himaya yake, anapigania mume wake, anapigania watoto wake, na jinsi ambavyo anahakikisha himaya yake ina ulinzi mkali na huwezi kuingia kwa kawaida kawaida, lazima utavurugana na yeye sana. Kwa hiyo tuna hilo jina la Lioness kuonyesha kwamba mwanamke anatakiwa kuwa simba jike, simba jike anayeweza kupigania maeneo yake yote, sio anayekata tamaa, sio anayekuwa na uchungu, sio anayeona kwamba sasa siwezi tena. Simba mke anapigana mpaka dakika ya mwisho, mpaka anatoboa. Na kwa nini tunasema kumfikia mwanamke ambaye hajawahi kufikiwa? Kwa sababu wako wanawake wengi, ni inawezekana ni watumishi, inawezekana anajiona yuko sawa, unawezekana ukamuona yuko na benzi pale anaendesha RAV4 kali, lakini ana kilio ndani, ana mateso ndani, anatamani hata kujiua. Unafikiri Mr. Simiyu ulishasikia kwamba mtu huyu ana kila kitu, ana gorofa na nini, lakini amejitupa, amekufa. Kwa sababu gani? Kwa sababu nafsi yake haijawahi kufikiwa. Ni tajiri kweli, ana mazingira mazuri, kwa muonekano ukimuona ni mzuri, lakini hajawahi kufikiwa. Maana nafsi imefika mahali pa kuona kwamba siwezi tena kuendelea na maisha. Kwa hiyo sisi tunamfikia huyo mwanamke, iwe yuko kanisani, iwe ni mama wa bishop, iwe ni mama wa mchungaji, iwe ni mama wa regional commissioner, iwe ni mama wa mtu yeyote ambaye ungeweza kufikiri, lakini ana kilio ndani. Inawezekana anafanya yote mazuri kabisa, lakini ndani analia, anavuja damu ndani, ana uchungu wa kupita kiasi, amekata tamaa kwa habari ya uzao, kwa habari ya ndoa, kwa habari ya maisha, kwa habari ya hali ilivyo tu kimazingira. Amefika mahali pa kuona kwamba sasa ninafanyaje. Anapata shortcut ambazo hizo zinakuwa sio nzuri. Kwa hiyo sisi tunamfikia huyo mwanamke ambaye nafsi yake haijawahi kufikiwa, ili aanze tena maisha, ahuishwe, arudi tena kwenye kujipenda, kwenye kutamani kuendelea na maisha haya, lakini akiwa na ufahamu.
Na hii Lioness naamini kwamba ni huduma ambayo inakuja kila msimu. Huu ni msimu wa ngapi na mlianza lini na matokeo yakoje mpaka hivi sasa?
Hii ni Lioness Conference ya 19. Tulianza 2006 na sasa tuko kwenye kuadhimisha ya 19. Na tulianza tukiwa wachache sana, tulikuwa kama watu 13 au 12 hivi wanawake. Na wakati huo hatukujua kwamba ingekuja kuwa ni kitu kubwa. Maana sisi tulikataa habari za kufundishwa maandazi, kupika maandazi, kupika keki, zile hali za kubembeleza bembeleza huko ndani. Maana hizo ndio nyingi zinafundishwa kwenye makanisa, uwe mtiifu, bembeleze. Utiifu ni muhimu sana. Maana Biblia inasema kwamba watiini. Sasa kila ngazi ina eneo la kutii. Iwe ni kazini, iwe ni nyumbani kwenye ndoa, iwe ni yani kila mtu ana nafasi yake mahali pake pa kusubmit. Lakini Sio mahali pa kukufanya kwamba uendelee kulia mpaka ujipoteze mwenyewe au upoteze maisha.
Mm.
Kwa hiyo sisi tulikataa hiyo swala la maandazi, lakini tukaona kwamba wanawake wengi mbona tuna kilio, ni pamoja na mimi wakati huo. Mbona tuna kilio, tumekata tamaa, hatujui tunafanyaje au najikwamuaje kwenye hapa nilipo kwa jambo hili lililoko hapa.
Mm. Mm.
Aidha linahusu uzao, linahusu ndoa, linahusu uchumi, linahusu maisha haya, labda nimekosa kazi na nimefika mahali pa kuona kwamba hakuna tena jinsi ya kuishi hapa duniani.
Mm.
Kwa hiyo tuliposema kwamba tunaomba iwe hivi, basi akatokea huyu baba ambaye anaitwa Apostle Vincent Mkala, nafikiri unamfahamu, na akasema Mungu ameweka mzigo mzito sana ndani yake kwa ajili ya kuifikia nafsi ya mwanamke na kumwambia mwanamke kwamba sasa yatosha, kilio basi, ili aweze kujikwamua sasa na kwenda mbele.
Mm. Yeah. Mm.
Kwa hiyo ndivyo ilivyoanza.
Mm-hmm. Umezungumzia kwamba ampo kwa ajili ya kuweza kufundisha labda kupika mandazi na vitu kama hivyo. Nini haswa huyu Simba Mke anafundishwa katika hayo nani? Na tukichukulia kwamba wewe ndio mfano wa huyo Simba Mke na mpaka umekuwa rais, umepita katika mapito yapi mpaka kufikia hapo ulipo?
Asante sana. Huyu Simba Mke, kitu cha kwanza ambacho tunashughulika naye au kilichokuwa mimi kutoka ni kwa habari ya kushughulikia ufahamu.
Mm.
Maana kichwa ndio mahali pa mianzo au mahali ambapo vita vyote vinaanzia.
Mm.
Mwanadamu yoyote vita vyote vinaanzia kwenye brain, vinaanzia kwenye kichwa.
Mm.
Na kama ni kwenye kichwa, unakuta hata kama ungempa kazi lakini kichwa kama kimegandamizwa bado hawezi kwenda. Wewe ni shahidi wa kwamba kuna mtu ameenda kazini amekaa mwezi mmoja amefukuzwa kazi. Na kazi labda ilikuwa inamlipa vizuri sana, lakini kwa sababu kichwa chake kilikuwa kina migandamizo mingi. Kwa hiyo mwanamke huyu unakuta migandamizo ni mingi, depression ni hali ya juu sana. Na ukizingatia kwamba stress ni nguvu ambayo inamfanya mwanamke anakata tamaa kwa sababu ana matatizo mengi ambayo hayana utatuzi.
Mm.
Kwa hiyo unapokuwa na mambo mengi ambayo hayana utatuzi, hayana suluhisho, basi unapata ile stress. Kwa hiyo kitu cha kwanza ni kudeal na brain, ni kudeal na kichwa, kushughulika na kichwa mpaka kiachiliwe.
Mm.
Kwenye neno la Mungu linasema kwamba vita vinatoka wapi? Si katika miili yenu hii.
Mm.
Maana huku kwenye mwili, huku kwenye kichwa ndio vita vinaanziaga. Havianziagi mahali pengine. Unaanza kusumbuka, mbona hii imekuwa hivi, mbona 1 2 3, mbona sina chakula, huna solution, hujui utafanyaje. Kwa hiyo tunashughulika kwanza, au baba wa washindi kitu alichopewa cha kwanza ni kushughulika kwanza na ufahamu wa mwanamke, kuhakikisha kwamba migandamizo, zile stress, anatoka na anaona kwamba ana uwezo tena wa kuishi, kuna uhai tena kwenye safari yake ya maisha, kwamba kuna kuwezekana tena.
Mm. Mm.
Maana wengi unakuta wamefika mahali pa kuona kwamba haiwezekani tena. Na kama alikuwa anategemea mume, anaona yule mume labda amemwacha, hana habari na yeye, watoto wako pale, kodi za nyumba zinamsubiri na ameshagandamizwa kichwa, yuko tayari kujimaliza yeye na watoto.
Mm.
Lakini anapokuja akifunguliwa ufahamu, akipata hata 20,000 tu ya kuanza kigenge, anaanza kwenda, anaanza kupata na safari ya kwenda kutokea pale alipokuwa.
Mm.
Kwa hiyo tumekuwa na hayo yamekuwa sababu ya baraka sana kwenye ulimwengu wa mwanamke.
Mm-hmm. Baba wa washindi namzungumzia Apostle Vincent Mkala. Tukiangalia katika misimu, ni kuchukulia tu kwamba wewe ni miaka 19 katika msimu huo sasa wa Lioness, na naamini kwamba huenda umemjua kabla ya Lioness kuanza.
Ndiyo.
Watu wanaposikia Apostle Dr. Vincent Mkala, kwa sababu sasa hivi lazima tuweke neno doctor kwa sababu tayari ana doctrine, ni
Ni kweli, ni dokta.
mtu aina gani?
Apostle Vincent ni mtu ambaye yani hata kumwelezea siwezi kueleza kwa kina sana, lakini ni mtumishi wa Mungu ambaye Mungu ameweka vitu ndani yake, ameweka vipaji, ameweka neno lake ndani yake. Mungu amemwamini akawekeza shehena kubwa sana au hazina kubwa sana kwa ajili ya kuifikia nafsi ya mwanamke. Amekuwa anapokuja kusema na mwanamke, ndio maana utaona kongamano kama hili la sasa hivi tuna wageni wengi sana kutoka sehemu mbalimbali. Tuna wageni kutoka Zambia, Malawi, tuna wageni kutoka Kenya, Uganda, Tuna wageni kutoka nchi za jirani wengi sana, na mikoa yote tuna wageni.
Mm.
Kwa sababu gani? Anaenda kwenye lile hitaji la mwanamke. Mwanamke anapokufika pale, anapoanza kufundisha, mpaka anauliza kuna mtu amemweleza habari zangu?
Mm.
Lakini wakati mwingine anagusa.
Anagusa.
Sasa unakuta kwamba hata yule anayejiuliza kuna mtu amemweleza habari zangu, hakuna hata mtu anayemfahamu. Kwa hiyo anaona tu kwamba hapa ni Mungu amesema na maisha yangu.
Mm.
Kwa hiyo anagusa sana maisha ya mwanamke kiroho na hata kimwili.
Mm.
Wale ambao wamefika mahali pa kukata tamaa sana, kuna namna tu ana sijui, sitaki kusema sana hilo eneo, lakini niseme kwamba mwanamke anafikiwa sana kiufahamu.
Mm.
Na akitoka pale anasikia changamko. Wengi tunapata wamechoka, hawajiwezi, amefunga kitambaa lemba lake kiajabu ajabu, na unakuta tu ni msomi, ana hali zake tu nzuri, lakini ile migandamizo, zile stress, zile confusion, ana magonjwa kibao yale yanayotokana na stress.
Mm.
Unajua stress ina magonjwa mengi, ina sukari, ina pressure, ina peptic ulcers, ina vitu vya ajabu ajabu sana ambavyo saa nyingine hata ukienda hospitali hawaoni ugonjwa, lakini wewe ni mgonjwa kila saa pale nyumbani watu wanasema mama anaumwa.
Mm. Mm.
Sasa lakini ugonjwa hauonekani. Lakini akija pale, akikaa tu wiki mbili akiendelea na yale masomo, unaona tayari mama amechangamka, uso tayari umeng'ara, tayari nywele ameanza kuchana, kama alikuwa achani ameanza kuchana. Kwa hiyo anapata mwendo mpaka ukiangalia sana Victory Faith, wanawake wengi sana wamefanikiwa na wengi sana wana kazi za kufanya.
Mm.
Yani hakuna atakayesema sina kitu cha kufanya.
Tayari anakuwa amejitambua.
Tayari amekuwa amejitambua.
Mm.
Maana anafikishwa mahali pa kujitambua. Amesema vizuri.
Mm.
Anafikishwa mahali pa kujitambua. Maana kama neno la Mungu linasema hadi utakapojua utakula asali na maziwa.
Mm.
Usipojua namna ya kutoka huwezi kufikia ule utawala, huwezi kufikia yale ambayo unahitaji kuyafikia.
Mm.
Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba amekuwa sababu ya wanawake yani wanakuja kwa wingi kwa sababu wanataka kusikia kutoka kwa Apostle Vincent jinsi ambavyo amewakwamua.
Mm.
Wowote walioko hata Dar es Salaam wakisikia Lioness wanakuja tu. Yani wanakuja kwa vyovyote, maana wanasema hapa ndio nilitokea.
Mm.
Na wengi wametoka, wamepata kazi, wamefanikiwa, wanaishi maisha ya ushindi sasa.
Mm-hmm.
Ndio.
Anyway, tutaendelea kuzungumza kwa undani zaidi, lakini tuwakumbushe huu msimu wa 19 inaanza lini na nini ambacho kinatakiwa?
Inaanza tarehe 12 ambayo ni Alhamisi hii, tarehe 12 mpaka tarehe 15.
Mm.
Tunaanza kuanzia saa 3 kamili.
Mm.
Tuseme kipindi cha kwanza atakayesimama atakuwa ni saa 4 kamili. Kwa hiyo wakifika saa 3 itakuwa vizuri, na tutaenda mpaka jioni saa 12.
Mm-hmm.
Mchana kutakuwa na chakula cha mchana kwa wale wanaolala, tumewaandalia breakfast, na mchana watakula na jioni watakula na malazi.
Mm-hmm.
Ndiyo.
Kwa hiyo mkazi anayetokea labda Dar es Salaam, anatokea Kilimanjaro, anatoka Dodoma na kwingine kokote ambapo anatusikiza sasa hii, wasiwe na wasiwasi kwamba vyakula vipo na pakulala papo.
Kabisa kabisa tumeandaa vizuri.
Mm-hmm.
Watu wamesacrifice kabisa, wako tayari kwa ajili ya mwanamke mwingine ambaye hajawahi kufikiwa ili na yeye afikiwe.
Mm. Mm-hmm.
Maana na sisi kuna watu walisacrifice tukafikiwa, leo tumekuwa hivi tulivyo.
Mm-hmm.
Kwa hiyo ni dhabihu au ni nafasi ya watu kutoa sadaka zao kwa ajili ya mwanamke aweze kujikwamua kutoka yale ambayo yamekuwa ni sababu ya mateso kwenye maisha yake.
Mm-hmm.
Ndiyo.
Elizabeth, mwanamke anatuhusu sisi wa kina baba. Hakuna hata kapasenti fulani ambapo akina baba tunaruhusiwa kuja kusikiliza kile ambacho kinaendelea.
Wababa tunawaruhusu wale ambao wanaweza kuja, ambao hawatalala, tunaruhusu wanaweza kuja kusikiliza kile ambacho kinaendelea.
Mm.
Maana wakati mwingine wababa wamekuwa wakizuia wamama wasije, wakifikiri wanaenda kufundishwa mambo mabaya.
Yeah. Mm.
Lakini wajue kwamba mama huyu anapofundishwa, akiponywa ubongo, akiponywa fikra, moyo wake, ina maana na ndoa yake na familia yake imepona na watoto wake wamepona, maana atakuwa anajitambua.
Mm.
Na wengi wa baba wamegundua, wale ambao wamekuwa wakija wakisikia tu hivi wanawaambia mama, nauli hii hapa, nenda.
Mm.
Nenda haraka, kwa sababu ni mahali ambapo na yeye kwenye yale mafundisho kuna mahali atagundua kwamba, maana neno la Mungu najua linagusa kote. Kwa hiyo kuna mahali atajua kwamba kumbe jambo hili linakuwa hivi kwa sababu hii na hii na hii. Na mimi kuna mahali ambapo nimefanya sijafanya pia vizuri sana kwa sababu hii na hii na hii.
Mm.
Na huyu mama akijitambua, Tunaona wale wamama kama kina Abigaili wa Biblia walijitambua wakaponya nyumba, maana nyumba ilikuwa iangamizwe kwa usiku mmoja.
Mm. Mm.
Na wako wamama kina nani wale kina Hana walipata ufahamu, wakapigania zile siri ambazo zilikuwa zinaleta mgandamizo, wakaweza kupigana na hizo siri mpaka wakaachiwa, wakapata watoto.
Mm.
Kwa hiyo mwanamke mara nyingi anasafiri na siri ambayo inatafuta kumuua. Mwanamke mwenyewe ni siri, lakini siri hiyo hiyo inaweza ikabadilika ikawa siri ya upande ambao sio mzuri, ameificha, inamgandamiza, hataki kusema, na hiyo siri inamfikisha mahali pa kutafuta kifo, au inaweza ikamuua kwa sababu ya hayo maficho.
Mm.
Lakini anapokuja ile siri inafikiwa, alafu anaachiwa, anafunguliwa. Kwa hiyo niwakaribishe tu wababa wale ambao wanaweza kuja, ili mradi wasilale, wanakuja tu, wanaingia kwenye semina na wanatoka.
Mm. Mhm.
Hakuna shida na chakula atapata.
Aha.
Tunamkaribisha kabisa ili aelewe kwamba hakuna jambo linalofundishwa ambalo halipendezi.
Mhm.
Ndio.
Elizabeth, tunaamini ya kwamba mwanamke anapaswa kujengwa kuanzia mbali, na tunatambua kwamba sasa hivi watu wako likizo, yani vyuo vingi vimefungwa, watu wanarejea kwa ajili ya kusubiri sikukuu za Christmas na mwaka mpya.
Ndio.
Labda katika Lioness mnapokea wanawake kuanzia umri gani au wasichana kuanzia umri gani mnaweza kuwaruhusu kuhudhuria katika mafunzo hayo?
Tunawaruhusu kuanzia miaka 16.
Mm.
Mabinti wote tunawakaribisha waje kwenye Lioness, kwa sababu mwanamke anatengenezwa toka akiwa mdogo.
Mm.
Maana ya mwanamke ni mtu anayejitambua. Tukisema mwanamke hatuna maana ya yule mtu mzima kama mimi au yule ambaye ana watoto. Tuna maana ya mwanamke ni yule ambaye ana uwezo wa ufahamu wa kujitambua wakati anafundishwa.
Mm.
Kwa sababu mwanamke anatakiwa ajitambue akiwa mdogo.
Mm.
Ndio anaweza kukua akiwa anajitambua na kufanyika asiyechezewa na asiyechezea maisha, na anaelewa kwamba sasa nina ufahamu wa kule ninakoenda.
Mm.
Na Apostle Vincent kweli amekuwa na mzigo mzito sana kuwafikia hata hao mabinti ambao wengi wameachiliwa au wamefunguliwa, kwa sababu Mungu ameweka majibu ya mwanamke ndani ya maisha yake. Kwa hiyo huyu Apostle Vincent amekuwa na majibu na ya mabinti, amekuwa na majibu ya wana, yani mwanamke nikimaanisha ni pamoja na mabinti.
Mm. Mm.
Mwanamke maana ni mtu anayejitambua anapokuja kufundishwa. Kwa hiyo amekuwa anayo hayo majibu kwa ajili yao wote au kwa ajili yetu sisi wote.
Mm.
Mungu ameweka majibu ya mwanamke kwenye moyo wa mtumishi wa Mungu ambaye ni Apostle Vincent au Dr. Apostle Vincent.
Mm.
Ndio.
Elizabeth, ukiwa kama rais, huu ni msimu wa 19 na naamini kwamba kila msimu kuna ongezeko kubwa sana la mabadiliko toka kwa kile ambacho anakifanya Dr.
Ndio. Ndio.
Apostle Vincent Mkala.
Ndio.
Mewahi kuwaza kumpa tuzo ya aina yoyote?
Kweli hilo swali ni zito. Tunapaswa kufanya hivyo. Tuna mpango wa kufanya hivyo, kumpa tuzo na kuonyesha ile appreciation, kwa sababu kweli wanawake wengi wameachiwa, wametoka, wamejitambua, wanaufahamu, wameenda kwenye kazi zao, wengine wameenda kujifunza wakiwa pale pale kwenye mafundisho, wameenda kujifunza cherehani, wengine wameenda kujifunza kupika, wengine wameenda kujifunza kazi za aina mbalimbali.
Mm. Mm. Mm.
Kila mtu amepata njia yake ya kuishi. Maana anasema Mungu amekufanya wewe kuwa mtawala.
Mm.
Na mtawala sio kukaa. Maana yake ni lazima ujishughulishe, ufanye kazi.
Mm.
Kama ni kufanya kazi, basi ni lazima Mungu atakubariki, maana ameahidi kubariki kazi ya mikono yetu. Kwa hiyo wanawake wengi wamefanikiwa na tuna shuhuda nyingi mno.
Mm.
Ni kweli anapaswa kupewa tuzo. Umeniuliza swali ambalo limekuwa mtego, lakini nashukuru kwa sababu umetukumbusha tunapaswa kweli kumpa tuzo.
Mm-hmm.
Tunajiandaa kwa ajili ya hilo, kwa ajili ya kumpa tuzo, maana kweli tumefunguliwa.
Mm-hmm. Hey.
Wanawake wengi sana wamefunguliwa, na ana sacrifice, anajitoa kweli kwamba mwanamke huyu afikiwe. Hafanyi mradi, hafanyi kama vile yani anataka tu wingi wa watu alafu ambao hawana ufahamu.
Mm. Mm.
Wanawake sasa hata mabinti wadogo wana ufahamu, hata akienda shuleni akiona mchezo fulani anajua kabisa hii haifai, na yuko tayari anaenda kumwambia hata mwalimu.
Mm.
Mwalimu, jambo hili limekaa 1 2 3. Sisi tumefundishwa hivi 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 hivi. Kwa hiyo zile sacrifice zake zimefanya wanawake wengi sana wameachiwa, walioko hata Marekani, walioko Ufaransa, walioko sijui Switzerland, hao wote Mungu amewafikia kupitia Apostle Dr. Vincent Mkala. Na tunajiandaa kwa ajili ya tuzo. Asante kwa sababu ya kutukumbusha kweli tunatakiwa appreciation kwa Mungu, lakini tunaye mtu ambaye amekubali kusacrifice maisha yake ili mwanamke huyu aachiwe. Ndio.
Msikilizaji, nazungumza hivyo kwa sababu ni Dr. Apostle Vincent Mkala ni mwanafamilia wetu, ni mtu ambaye tunamfahamu vizuri, ni mtu ambaye tunajua nini ambacho anafundisha, na ni miongoni mwa watu ambao sisi binafsi, mimi kwangu ni baba, na tuseme Radio 5 wengi tunamchukulia kama baba kwa sababu ni mtu ambaye amekuwa mstari wa mbele pia kwa ajili ya kuweza kutunyoosha, kutuambia na kutufunza pia. Tukisema Dr. Apostle Vincent Mkala, tunagusa Victory Faith ambayo ni kanisa. Mtu ambaye anasikiliza, kuna watu wa dini tofauti.
Ndio.
Hii kwenye Lioness inahusiana na dini au ni msichana au mwanamke wa aina yote anaweza kuja kufunguliwa nira?
Yaani tunawakaribisha wote. Iwe ni wa dini gani, iwe ni mpagani, iwe ni nani. Excuse me. Tunawaita na tunawakaribisha wote. Kabisa.
Okay.
Wanakaribishwa wote maana tunakutanishwa na mtu ambaye anatambua habari, anatuambia habari ya safari yetu. Kwenye kitabu cha Samuel kinasema twende kwa huyu ili atueleze habari ya safari yetu. Kwa hiyo wote ambao watakuja wataambiwa kwa habari ya safari yao ya maisha. Safari yao labda ya kumalizia mwaka wa 24 na 25 tunaenda sasa. Kwa hiyo utakutana na mtu ambaye atakueleza habari ya safari yako, ambaye ni Apostle Vincent Mkala.
Okay.
Doctor.
Sawa sawa, mjomba.
Kama ambavyo umetangulia kumzungumzia Doctor, niliwahi kusema siku moja tukiwa naye hapa kwenye interview. Katika nyakati tulizonazo natamani, yani niliwahi kumwambia ningekuwa natamani sana ingekuwa inawezekana Mungu atufanyie duplicate au duplicate ya Apostle Vincent. Tupate Apostle Vincent kama 10 tu hivi kwenye taifa la Tanzania. Naamini tungeona mabadiliko makubwa na ya ajabu sana kwenye nchi, kwa sababu wale walionaye wamebarikiwa angalau kupata nafasi ya kuwa katika ulezi wake yeye, kama ambavyo labda si Radio 5 tunasema tumebarikiwa kwa kile ambacho anakifanya.
For sure.
Kungekuwa nao kama 10 tu hivi, mimi naamini serikali ingepata sehemu nzuri sana ya kupumulia. Kama ujumbe wa mtu mmoja amesema huduma hizi tunazikuta ina watu 700, ina watu 100 ngapi, lakini kuna namna ambavyo yeye haoni yale matokeo kwenye jamii baada ya kuwa kutoka kule wamefundishika, wamelelewa, matokeo yale hayaoni kwa moja kwa moja. Nataka nimwambie mfano mmoja wapo, aje aangalie kwenye haya ambayo Apostle Dr.
Ndio.
Vincent amekuwa akifanya nini, akiyafanya.
Akifanya.
Amekuwa na kitu ambacho anakifanya cha kuibadilisha jamii, na mimi sizungumzii kwa upande labda wa Lioness peke yake. Nimeona kwenye ile anayoandaaga hasa inayotuhusu wanaume. Yes. Sasa huko ndiko hasa nilikuwa najaribu kureflect. Sasa kikubwa ambacho ningetamani nimuulize president wetu hapa, naamini kila mwaka mnakuaga na ile unaita nini, motto au theme. Kwa mwaka huu mmekuja na ipi?
Tumekuja na Lioness No More Limit.
Wow, umeona sasa. Kwa hiyo kama yule aliyekuwa anajiona kwamba ye ni mama wa nyumbani tu au anafanya kitu hiki tu au ameingia mlengo huu ni huu tu, sasa hakuna mipaka tena.
Hakuna mipaka.
Wow.
Hakuna mipaka kabisa, yani tunaenda kabisa.
I see.
Tunapaswa tusiwe na mipaka ya aina yoyote.
Amina.
Tuende mbele, tuvuke kutoka kule tuliko na mipaka, tuvuke tuende. Kwa hiyo theme tayari imeshatoka, ni Lioness No More Limit.
No more limit.
Limit.
Kuna stages labda Elizabeth, kwa watu ambao tuseme kwamba yani kwenye Lioness kwamba kuna stage, wewe uko kwenye stage hii, huyu uko kwenye stage hii. Kuna stages, labda kuna mtu ambaye labda alianza kuanzia Lioness ya kwanza season 1, akaja season 2, season 3, huyu anayekuja kujiunga season 19 labda atakuwa kwenye stage fulani.
Season 1.
Sijakuelewa na maana gani, lakini kama sisi tumeanza kuanzia mwanzo mpaka sasa tupo kuanzia Lioness ya kwanza, na kuna ambao wanaingia, wanapoingia tunaendelea kuwa train kulingana na level ambayo ameikuta, lakini unakuta mpaka ikamate hiyo level inabidi tuwe tunakuwa karibu na yeye sana ili aweze kucope na sisi ambao tayari tuko mbali.
Mmeanza mbali, yes.
Tuko mbali. Na umesema lile swala la matunda, sijui ni wewe umezungumza kwamba wengi hakuna matunda, lakini kwenye Lioness kumekuwa kunaonekana matunda.
Yes.
Hata ukija utaona tu matunda yaliyoko.
Utofauti, yes.
Maana ile jinsi ambavyo Apostle Dr. Vincent Mkala ana invest akiwa anatamani ile nini kitabu cha Yohana 15 kwamba kuwe na matunda ambayo yanaonekana, na matunda hayo yanaonekana.
Yes, matunda yazaliwe
Yeyote ambaye amekuwa Lioness na amemaanisha, maana kama unakuja tu kwa sababu unakuja kufuata baba au unakuja kwa sababu unaenda tu kanisani kama mtu anayeelekea tu kuelekea watu
Kufuata mkumbo tu, yeah.
kwenye kundi ambayo kwa watu wanaenda.
wanaenda, huwezi kupata chochote. Lakini kama unamaanisha, kwa sababu huyu founder amemaanisha, maana yeye ndio founder wa Lioness au founder wa Victory Faith, kwa yeye amemaanisha kumfanyia Mungu kazi na kumletea matunda, na matunda yaonekane, sio yale matunda ya kupiga kelele sana, lakini matunda ya kumaanisha kwamba kuna 1 2 3, na ukipita njia hii na wewe ukaamua kutoka.
Sawa sawa.
Sasa na kitabu cha Mwanzo, Biblia inaonyesha kwamba Mungu akamwambia Ibrahim, toka kwenye nyumba ya baba yako ili nikubariki, ili nikufanye kuwa taifa kubwa.
Sawa sawa.
Sasa kutoka maana yake ni kuachana na mambo mengi, ni kuachana na vitu vingi. Kama sisi Lioness tunasema waangamize wenyeji, malizana na hao wenyeji ili Mungu akubariki. Toka kwenye huo wenyeji. Wenyeji kuna mila, kuna vitu vingi ambazo mtu anasafiri navyo ambavyo vinamfanya awe na mipaka, hawezi kwenda zaidi ya hapo ambapo amekusudiwa.
Tamaduni zile zimewashikilia.
Zile tamaduni, hizo mila, hayo maisha ya nisiseme sana, lakini ukweli ni kwamba anatoka pale na anafanikiwa. Kuna watu kwenye familia zao hawaruhusiwi kuwa na gari, hawaruhusiwi kujenga nyumba, hawaruhusiwi labda hata kupata watoto au kumiliki ardhi.
Yes. Au kumiliki ardhi.
Lakini akija pale Mlioness anatoka kwenye hivyo vifungo, anatoka kwenye hayo mateso, anatoka kwenye hiyo mipaka. Unamkuta binti mdogo tu kabisa yuko pale kanisani tayari ana kiwanja chake. Ya, ana kiwanja tayari, maana sasa anajua kwamba maisha ni kupigana, ni kupambana, sio kukaa legelege ukingoja labda upate boyfriend akununulie nguo. Hapana, anaanza kujitambua sasa yeye mwenyewe, anaanza kuwa mtawala. Maana Biblia inaonyesha kwamba Mungu alimuumba mwanaume na mwanamke kuwa mtawala. Kwa hiyo ni lazima kupambana.
Mnajivunia nini katika eneo la ndoa labda, kwa sababu nowadays tunaona kwamba miaka hivi sasa kumekuwa na anguko kubwa sana la ndoa.
Ni kweli.
Sijajua sababu ni nini, lakini kama Lioness, kwa sababu ni sehemu ambayo inakutanisha wanawake, mna room ya kuzungumzia au dokta ana room ya kuzungumzia kuhusiana na hilo ili kuokoa hili jahazi ambalo linazama?
Anazungumzia sana na anatamani sana, kama ambavyo amesema kwa wababa, kama ambavyo amesema mmekuwepo mkija, anazungumzia kwa habari ya mtu kujitambua. Shida inatokea kwenye ndoa kwa sababu watu wengi wameingia kwenye ndoa bila ufahamu.
Sure.
Wameingia kwenye ndoa kama kitu ambacho ni cha kujivunia au show off, lakini hawajaingia kwenye ndoa wakiwa na understanding, wakiwa wanajua kwamba sasa ninaenda kwenye ndoa kwa ajili ya ule utawala na naenda kumzalia Mungu matunda hata kwa watoto wao ambao naenda kupata, ambao Mungu anaenda kunibariki na mimi niwafanye waweze kuwa baraka pia huko mbele ya safari. Lakini wengi wameingia kwenye ndoa kama watu ambao wana show off tu kwenye zile send off, kwenye zile harusi, kwenye hizo ma show off mengi kwamba na sisi tuko tunaenda out na vitu kama hivyo. Lakini inapofika kwenye uhalisia unakuta si mtu ambaye alikuwa ana hivyo vigezo vya kufikia nafasi ya ndoa au kuolewa au kuoa. Kwa Kwa sababu hata hajui maana ya hilo.
Sawa sawa.
Apostle Vincent anatuambia yeye alisoma vitabu zaidi ya 40 ndio akaingia kwenye ndoa.
Sure.
Nafikiri alishawaambia ndio akaingia kwenye ndoa. Kwa hiyo watu wengi wanaingia kwenye ndoa kwa sababu kuna kutamaniana, wamekutana tu hapo wakatamaniana, wakachukuana. Sasa hiyo haiwi ndoa.
Au mifumo inawaambia wakishiriki tendo hili la ndoa nje ya wanakosea, kwa anaingia huku kupata uhalali lakini hana maarifa.
Hana maarifa, hana ufahamu.
Sawa sawa.
Na wengi wametoka kwenye familia ambazo kuna vikwazo vingi sana viko kwenye familia. Kuna malango yako kwenye familia yanasema upande wa huku itakuwa 1 2 3. Sasa unaenda kukutana na zile changamoto, hana uwezo wa kupigana kwenye zile changamoto. Anapata solution ya kuondoka, anapata solution ya kukimbia ndoa. Sasa anapopata hiyo sio solution, bado maisha kule anakoenda bado inahitaji mapambano, kupigana. Kwa hiyo unaona changamoto ya ndoa ni kubwa sana, kwa sababu wengi wameingia kwenye ndoa bila understanding, bila kujua kwamba sasa ninaenda kujenga himaya, ninaenda kutengeneza kizazi. Maana mwanaume au mwanamke ni kwa ajili ya kizazi na vizazi vijazo.
Ndio.
Yaani wewe unafanyika ni kwa ajili ya kizazi chako na kizazi kijacho, wote wanatokea kwako. Sasa uwe tayari kwa ajili ya huo mwendelezo. Lakini wengi wanaingia bila kujua kwamba yeye ni sababu ya kizazi na vizazi.
Tupo na rais wa Lioness, tuna dakika chache, tuko na Elizabeth ambao ni president wa Lioness, na kubwa zaidi ni kuelekea katika msimu wa 19 wa Lioness ambayo itaanza tarehe 12 mwezi huu wa 12 hadi tarehe 15 mwezi wa 12. Hapa tunakuwa na siku tatu Na siku nne, yes, siku nne.
Ndio, siku 4.
Umeona, naamini kwamba kuna mengi ambayo watu watajifunza, kuna mengi ambayo watu watatoka nayo. Labda maelekezo kwa mkazi wa Arusha au anayekuja anataka kuelekea pale Lioness, labda umwambie kwamba anapaswa kujaje, lakini pia mawasiliano ya simu, lakini kama kuna kitu ambacho tumekisahau wakati tunamalizia tukumbushe pia.
Asante sana Mr. Simiyu na ndugu yako hapa. Niseme tu yeyote anayekuja kwenye semina ya Lioness anaweza kokote anakotokea, anatokea stendi, anapanda gari za kuja za Moshono. Kuna gari za Moshono, anauliza hizo haisi za Moshono, anaweza kushuka kwenye kituo kinaitwa Banana. Hiki kituo cha Banana, akishuka tu kwenye kituo cha Banana akiwa anatokea huko anakotokea, akiangalia tu pembeni hivi kuna car wash. Hapo kwenye car wash kuna kibao kimeandikwa Victory Faith Church. Kwa hiyo ataona tu kidaraja hapo, ataingia kanisani. Ataona jengo kubwa la Victory liko pale, ataingia kanisani. Lakini pia anaweza kupanda gari linaloelekea Olorien, Mwanama Olorien. Atashuka kwenye chuo cha kilimo. Kuna chuo kiko pale cha serikali, tulikuwa tunaita Naasha, lakini sasa hivi nafikiri kinaitwa chuo cha kilimo cha Tengeru, lakini sio Tengeru, ni Mwanama.
Ni Mwanama.
Kwa hiyo atashuka hapo kwenye hicho chuo, lakini hapo hapo ataona kibao kimeandikwa Victory Faith. Akiwaambia tu hao watu wa Haisi kwamba naenda kanisa la Victory Faith, kuna kibao kikubwa kabisa upande huo pia kimeandikwa Victory Faith, anaingia tu anaona kanisa lile pale. Kwa hiyo wanakaribishwa wote kutoka sehemu mbalimbali, na nitoe namba za simu kwa ajili ya wale ambao wana coordinate kwa ajili ya namna ya kufika. 0784
0784 84 22 00.
84 tena 22 00. Alafu namba nyingine ni 0785
0785 581 474.
581 474. Labda nirudie tena 0785
Ndio. 0785 581 474.
581 474. Nirudie ya pili 0784
0784 84 22 00.
84 tena 22 00. Ndio,
Kwa hiyo utatumia nambari hizi kama unataka maelekezo zaidi ili uweze kuelekezwa kwa uzuri kabisa.
ndio kabisa.
Kama alivyosema rais, namba ni 0784 84 22 00, 0784 84 22 00 au 0785 58 1474, 0785 58 1474. Kwa hiyo kwa maelekezo zaidi unawasiliana kwa nambari hizi na utapewa maelekezo mazuri kabisa. Wageni wanaanza kuingia lini? Leo ni tarehe 9.
Kuna ambao wataingia tarehe 11 Jumatano jioni, lakini tuko tayari kuwapokea na tumeshaandaa malazi, na kuna ambao watafika Alhamisi asubuhi, lakini wengi tunawatarajia Jumatano jioni.
Aha.
Na tutakuwa kuanzia hiyo Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi mpaka Jumapili tutakuwa tumemaliza.
Aha.
Tunawakaribisha sana wanawake wote wanaonisikia kokote kule waliko, wanakaribishwa kwenye jumba la washindi, mahali ambapo kutakuwa na hiyo conference ya Lioness kwa ajili ya kuifikia nafsi ya mwanamke, na tutakuwa na walimu mbalimbali na tumejipanga vizuri.
Ya bwana, sawa, sisi tunakushukuru. Labda kama kuna kitu chochote ambacho umekisahau kwa kumalizia.
Ni sina nililosahau, niseme tu tunawakaribisha wote wanawake, na wanawake wawe tayari kwa ajili ya kuja kujifunza. Wale wanaolala waje na daftari na kalamu na pia nguo za kujifunika, vile vitu vya lazima ambavyo mtu lazima anatakiwa awe navyo. Nafikiri kila mtu anajitambua aweze kuja na hivyo vifaa ambavyo ni vya kwake binafsi.
Aha.
Tunawakaribisha wote
Usisahau kubeba mafuta yako na mswaki, na tukukumbushe tu pale maji ni ya moto.
kabisa. Kabisa, maji ya kuoga yapo na mahali pa kulala pako, nguo za kujifunika uje nazo.
Kabisa.
Ndio.
Na chakula kipo, kwa hiyo
Chakula kipo asubuhi, mchana na jioni kabisa, wasiwe na wasiwasi.
msiwe na wasiwasi wowote. Elizabeth, tukushukuru sana.
Asante sana.
Tunaomba tufikishie salamu kwa baba bingwa mchezo Dr.
Ndio.
Apostle Vincent Mkala.
Kabisa, ni bingwa kweli wa mchezo huyu.
Yeah, mwambie tumemiss.
Tumemmisi sana watoto wake, tumemmisi sana.
Sawa, nitamwambia.
Tunashukuru sana.
Asante sana.
Bwana sawa. Msikilizaji, sisi tuna la ziada, lakini kwa maelekezo zaidi kuhusiana na Lioness, namba ndio hizo ambazo president amekutajia ni 0784 842200, 0784 842200 au 0785 581474. Mjomba, una lolote?
Hapana, leo tunawaambia Independence Day, wakati huo wanaendelea kusherehekea na kushangilia, wakumbuke tu kwamba hasa upande wa kike wajiandae, wasikose, kwa sababu pale ndo wanapoenda kupikwa, wanaenda.
Kabisa.
Mama ameshatuambia theme ni no more limit. Kwa yule ambaye alikuwa anasema mila za kwetu sisi labda Wamasai, sisi si wa Meru, sisi si hivi, kuna mahali anaenda kutolewa, anafunguliwa ili awe huru kupambana na kutimiza kusudi ambalo Mungu amemwitia. Ni jambo moja zuri sana.
Kabisa.
Kabisa. Na kitu kimoja ambacho kuna wazazi ambao mara nyingi wanaumiza vichwa ni namna gani ya kuweza kuwaweka katika mstari watoto wao, kwa sababu unajua unapokuwa mzazi unamwona kabisa mtoto, unaona kila ukimwelekeza aelekei, kila unachomwambia unaona kama aambiliki, na tayari ameshafikishwa miaka 16. Naamini kwamba ndio muda sasa wa kuweza kumleta mikononi.
Vijana pale wamechangamka, wana understanding, wana ufahamu mkubwa, wawe mabinti, wawe ni watu gani, wana understanding ya hali ya juu sana. Huwezi kumchezea wale mabinti marubis au wale brothers, wale vijana wanajitambua sana.
Kabisa.
Apostle amehakikisha amewekeza kwao
Safi sana.
I say.
sana.
Nadhani ni muda sasa wale watoto wetu ambao wako vyuoni tuwashike mkono tuwapeleke kule.
Waelekee huko.
Wote walioko vioni, wake zenu tunawaomba, dada zenu tunawaomba, mama zenu tunawaomba. Unajua jamii yote ikipata huo uelewa,
Uelewa, yes.
Kabisa.
unakuwa ni familia ambayo inajitambua, mambo yanakuwa rahisi.
Na panapokuwepo na maua mengi harufu inanukia.
Yeah.
Mathalan, kwa mfano kama nyumbani kwako mkeo ameshapata mafunzo kama hayo, una mtoto wako mmoja pia ana mafunzo kama hayo, kwa hiyo inakuwa ni rahisi kuambukiza hata wale wengine
Kabisa. Kabisa.
Wengine, yeah.
kwenye yale maadili, kwenye yale maadili, kwenye yale maadili, kwenye yale maadili, kwenye yale maadili.
Kabisa. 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 Kabisa.